Nimekusikia mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, kwa kweli nikupongeza kwa kazi nzuri sana unayofanya, na umeongelea hapa kuhusu watoto wa kike upande wa gofu wanafanya vizuri sana kuliko hata wanaume. Sio gofu tu, hata mchezo wa mpira wa miguu. Ni watoto wa kike ambao wametuletea makombe mbalimbali na hata kupeperusha bendera ya Tanzania juu zaidi. CECAFA tumechukua kombe zaidi ya mara mbili. Watoto wa kike juzi imetuponyoka tu bahati mbaya. Lakini na uhakika mwaka huu tutachukua tena kama korona itatusumbua sana kushindwa kufanya mashindano haya. Watoto wa kike wanafanya vizuri sana. Wa kiume bado, ila majina makubwa, lakini bado hatujafikia sifa watoto wa kike kuweza kutetea makombe hapo. Kwa hiyo upande wa golf, hongera watoto wa kike. Kwa kweli kazi yetu sisi wanaume na sisi kuonyesha kwamba tunaweza. Na kwa upande wa soka sasa sisi tena kule tunakodisha wachezaji kutoka nje, lakini sidhani kama bado kwa tunafanya vizuri sana. Watoto wa kike huwa wakodishi, lakini wanacheza vizuri sana. Nafikiri kule kujiamini na kule kuamini kwamba tuna uwezo, lakini tukipata walimu wazuri na tukiweza kuwekeza vizuri kwa kushirikiana serikali na vile vile na sekta binafsi. Nimelisikia ile la walimu, nafikiri nalo ikiandikwa vizuri tulipate. Mimi na uhakika wizara yangu italifanyia kazi, na pale ambapo tuna mazungumzo na wenzetu ambao wameendelea sana kimichezo, wasiendelee tu kutuletea msaada wa walimu katika michezo mingine, tunasahau gofu. Kwa kweli gofu kwa tumeisahau kabisa. Kama tulivyosema, tulikuwa na kasumba kuamini gofu ni mchezo wa matajiri tu. Kwa kweli ni mchezo wa kila mtu. Nimeona hata zawadi zikitolewa hapa za vijana wa kawaida sana, vijana wetu wa kawaida hawa wa siku zote. Hongereni sana Lugalo Golf Club. Na nimalizie kulipongeza sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na naomba mwenyekiti unifikishie hizi salamu kwa mkuu wetu wa majeshi, hasa kwa kuendeleza mchezo huu wa golf. Ule uamuzi tu wa jeshi letu kusema hapana, tuanzishe kiwanja cha golf hapa, ulikuwa ni uamuzi mkubwa ambao umeliokoa kwa kiasi kikubwa, umeokoa kiasi kikubwa mchezo wetu wa golf. Nimeona sawa, ni kiwanja kiko ndani ya viwanja vya jeshi, lakini leo mimi mwenyewe naomba niwathibitishie Watanzania kwamba wanaoingia humu ndani sio wanajeshi pekee yao. Milango iko wazi kwa Watanzania wote, hata wageni, mradi huko hapa nchini kihalali. Na mimi nitamshangaa ambaye hayuko halali ukaingia jeshini, kwa kweli hauko halali, wewe unatafuta shida gani? Kwa hiyo milango iko wazi, sijaona mtu akisimamishwa pale, wanajeshi wako pale tu kukusaidia tu kupaki gari vizuri hapa. Kwa kweli niwapongeze hasa kwa programu ya watoto wadogo kuifanya bure. Shida yenu kubwa kwa kweli ni kupata walimu, watu wenye weledi kuweza kusukuma mchezo ukatufikisha mahali pazuri sana. Hilo nalichukua na leo nimesema pale kwamba nimepata taarifa na amenithibitishia mwenyekiti wa TGU kwamba kweli sisi jumla ya wacheza gofu nchini hapa Lugalo mnao 400 na zaidi, lakini jumla nchini hatuzidi 2000. Lakini wenzetu Kenya walishafikia 52,000. Sasa huu ushindani gani huo? Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli kusukuma mchezo na uweze nao ukatujengea heshima ya nchi yetu. Na nyie wachache niwapongeze sana, bado mnawika katika bara la Afrika. Hongereni sana, hasa upande wa watoto wa kike. Ingawaje nimesikia vile vile kijana wetu Victor ambaye ni mshindi wa leo. Tena kupongeza sana Victor, hongera sana. Kijana wetu Victor sasa hivi amekuwa wa kimataifa. Tukutakia kila la heri unakokwenda, uweze kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu na juu zaidi. Nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wa Lugalo Golf Club.